Ndivyo hivyo bado. Sasa kuna kitu kingine hapa dokta, kuhusiana na matamshi. Wiki hii kumekuwa na matamshi mengi kutoka nje kuhusiana na serikali ya Tanzania ya kuijaribu kuishinikiza serikali hii batili ya Tanzania iweze kuachana na haya mambo inayoyafanya, lakini ni kama vile wameweka pamba masikioni, hawasikilizi na maisha wanaigiza kama vile maisha yanaendelea kwamba we don't care, nyinyi hamtupangii chochote. Sasa kauli kama hizi zikiwa zinatoka nje dokta, na zinaanza kuzoeleka kwenye masikio ya watu, watu wanaona hao wa nje sasa hivi wanaongea tu, wanatishia tu, wanaenda wanalala tu. Wanapotoa watu wa nje kauli za namna hii, ni nini kinahitaji kufanyika? Kwa sababu Marekani wametoa, Ujerumani wametoa, Bunge la Ulaya wametoa, wale watu wa IDU na wenyewe walitoa. Imekuwa ni kutoa, ni kutoa, ni kutoa, ambapo sasa hivi zimeanza kuzoeleka hizi kauli kwenye masikio ya Watanzania kwamba ni kitu cha kawaida na serikali haisikilizi na inaendelea na mambo kama kawaida. Kwenye haya mambo ni kitu gani kinabidi kifanyike dokta? Inabidi watu wa nje sasa waongeze ukali zaidi, waingize jeshi ndani, ama wananchi sasa inabidi wa react wao, tusitegemee tena nje. Nini tufanye hapa dokta, kwa sababu hizi kauli zinaanza kuzoeleka na haziwatishi hii serikali hii. Dokta.
Ruge, unachosema kwa upande mmoja ni kweli, kauli zinaanza kuzoeleka. Sasa mimi nimekaa kwenye diplomasia na nimesoma sana licha ya sheria nilipoteuliwa kuwa kwenye diplomasia, nimesoma sana vitabu vingi vya diplomasia. Nimesoma mifumo mingi sana ya dunia ikiwemo mifumo ya Umoja wa Mataifa. Kwanza ninachotaka niwathibitishie ndugu zangu ni kwamba bahati mbaya mifumo hii ya kimataifa haina haraka. Mifumo ya kimataifa haina haraka. Mojawapo ni ICC, haina haraka. Moja ni tatizo la structure yake, yaani muundo wake. Imagine ICC inashughulikia matatizo yanayosababishwa na serikali za dunia nzima. Bahati mbaya sijaja na takwimu leo ya katika idara ya prosecution maprosecutor wako wangapi, lakini kama sikosei maprosecutor hawafiki hata 50 na wanashughulika na kesi kubwa zote hizi za marais ambao wameua watu, wamefanya nini, ni kesi za dunia nzima. Tanzania tuna kesi moja nadhani ya kule Serbia, sikumbuki exactly ile nchi ilikuwa chini ya ubalozi wetu, iko chini ya Umoja wa Mataifa, lakini Tanzania ndio inaisimamia hiyo kesi. Kwa kawaida ya Umoja wa Mataifa inapangia wanachama wake, hii kesi mtaisimamia nyie. Hiyo kesi ina miaka karibu sasa hivi nadhani karibu 20. Kesi hiyo ina miaka 20. Na mimi kama balozi nimekuwa ndiye ninapaswa kuisukuma, napaswa kuangalia kitu gani hakiendi vizuri, kitu gani kinafanya nini, kitu gani kinafanya nini. Lakini huwezi kulalamika kwa sababu unajua prosecutors wako wachache. ICC yenyewe kwa muundo wake haina jeshi la kwake, yenyewe haiwezi kwenda kukamata, yenyewe inategemea kitu kinachoitwa nchi marafiki zenye goodwill ambazo huyo unayemlalamikia akikanyaga ardhi yako ndio unamkamata. Kwa hiyo ni matatizo mengine ni structural. Kwa nini tulifikia hatua hiyo? Ni baada ya kutengeneza Rome Statute, zile kanuni kuu zinazoitwa kanuni za Roma, ambayo ndio imeunda ICC kama chombo chake. Already wakati wa kuunda kulikuwa na matatizo, kwa sababu nchi kubwa kama Marekani, kumbuka Marekani sio mwanachama wa Rome Statute, hawajasaini ule mkataba. Katika nchi kubwa nadhani ni Marekani na sijui ni nchi gani ngapi zingine kubwa za dunia ambazo hazijasaini. Sasa hao hawasaini kwa sababu wanajua wana makosa mengi sana, kwa hiyo hawawezi kudhibitiwa.
Kwa hiyo ni matatizo makubwa ya kimfumo, wala tusifikiri kwamba ni kwa ajili yetu. Hebu fikiria prosecutor wao ICC, prosecutor wao yule Mwingereza aliyepokea mwaka jana kutoka kwa yule mama wa West Africa. Nadhani mnakumbuka kuna prosecutor alipitishwa kwa kura nyingi sana, anatokea Afrika Magharibi, naye ni jaji kwa mwenye uzoefu mkubwa sana, lakini amekuja akapatikana na makosa madogo, na sasa nadhani ni karibu mwaka mzima hayuko ofisini. Yeye mkuu wa ofisi mwenyewe anachunguzwa kwa makosa ya kijinsia, ya kudhalilisha kina mama kwenye ofisi yake. Kwa mambo haya ni magumu kwa sababu ni mambo ya kibinadamu. Haya ni masuala yanayogusa binadamu. Binadamu is a complex being. Mwanadamu. Hivi ungetegemea kwamba mtu ambaye anategemewa yeye ndiye mkuu wa ICC atakuwa anawadhalilisha kina mama walio chini yake katika ofisi yake? Ili hata kufikiriwa tu. Achana tu, Mwalimu aliwahi kusema hivi hivi, mfalme anaweza kufikiriwa tu hata kubaka. Hiyo ni kauli ya Nyerere enzi zake. Sasa hata mimi nasema hivi, hata huyu prosecutor unaweza kumfikiria kwamba ndani ya ofisi yake atakuwa amemtamani huyu mwanamke ambaye ni officer kwenye kitengo anachosimamia yeye, mpaka ashawishike kwenda kumbaka, mpaka anasimamishwa na leo yuko chini ya kuchunguzwa. Lakini kuchunguzwa mkuu wa kitengo maana yake ni kwamba vitu vingi vinalala. Kwanza mpaka kuja kumpata acting mwingine ilichukua karibu miezi 6. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vipo na vinaonekana kama vikwazo kwa sababu ya structure ya vyombo tulivyo navyo leo. Labda kadiri tutakavyoendelea mbele tutaendelea kujifunza, labda huko mbele pia nchi wale watu watundu na watukutu kama Trump ambaye hataki kusikia kabisa habari ya ICC, labda wao watakuwa wameshatoweka dunia hii, watakuja watu ambao wana dhamira ya kuwa na dunia ambayo iko salama. Kwa hiyo Marekani haitaweka kikwazo, Uingereza haitaweka. Unakumbuka, unajua kwamba kwenye Umoja wa Mataifa ni nchi tano tu ambazo zina uamuzi. Katika zile nchi tano, moja akisema no, hakuna kitu kinachosogea. Sijui kama mnajua hiyo background. Ni nchi tano zile zenye kauli ndani ya Umoja wa Mataifa. Katika nchi hizo tano, mmoja wao akishaweka veto power, mamlaka ile ya kupiga ya kuweka veto, Umoja wa Mataifa wote una paralyze. Sasa hii mifumo ilitungwa, sisi hatukuwepo, wazazi wetu ndio walikuwa wanaibukia wakati huo, kwa sababu pamoja na kwanza ilianza baada ya vita vya kwanza, lakini structure ya Umoja wa Mataifa kimsingi imejengwa baada ya mwaka 48, hii ambayo tulionayo leo. Sasa imagine mwaka 48, nchi tano tu za dunia ndio zimepewa mamlaka ya dunia nzima, na saa nyingine ndio maana hatumuelewi Ruto anapopiga kelele kwamba Afrika inataka kuingia kwenye Baraza la Umoja wa Mataifa na kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, kwa sababu wako watu wakubwa hao watano wakishasema hapana, jambo linasimama hapo hapo, haliendelei tena. Kwa hiyo tunahitaji mabadiliko na reforms kubwa sana kwenye taasisi zetu za dunia. Hilo la kwanza. Lakini la pili, dunia inafanya kazi kwa mtindo huo. Kwa bahati mbaya, nchi zitazungumza, nchi wataweka vikwazo, wataamua aina ya vikwazo wanavyokuwekea katika hatua ya kwanza, watakupa muda wa kukupima. Hawana haraka, kwa sababu ndio system ya dunia inavyofanya kazi, na hiyo inatokana na ile universal sovereignty ya kila nchi, hata nchi ndogo. Kuna kisiwa kimoja nadhani kule Pacific ina watu nafikiri 50, lakini ina haki sawa na Marekani mbele ya Umoja wa Mataifa, ina haki sawa.
Lakini yule mkubwa akiweka veto, hiyo haki sawa haina maana tena, inapotea. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya nchi yetu iingie kwenye mifumo ambayo unaweza kusema ni mifumo ya haki. Mimi nachoamini zile nchi kubwa ambazo kimsingi ni nchi za kidemokrasia. Nimeondoa China ambao wana veto power ndani ya Umoja wa Mataifa. China. Nimeondoa Urusi ambayo ina veto power ndani ya Umoja wa Mataifa. Mnaweza kwenda na hao wengine wote vizuri kabisa mkafikia hatua ya mwisho. Mchina anaweka kura, anapiga kura ya veto. Tena afadhali kama anaweka kura ambayo sio ya veto, itakuchelewesha, lakini angalau baadaye utaweza kuendelea na mchakato. Lakini akitaka kukumaliza anaweka kinachoitwa veto power. Veto power maana yake hakuna kitakachoendelea, ile mchakato mlioanza unaishia pale. Ndio taratibu za dunia. Sasa Marekani kwa sasa hivi Trump ameyumba, hatujui hata Marekani imesimama wapi. Kwa Marekani tunajua Senate iko na sisi, Congress iko na sisi, lakini rais hayuko sana na sisi. Tumeanza kupata matumaini baada ya huyo balozi mpya William ambaye juzi alikuwa anathibitishwa kuwa balozi. Kama mnajua, kwa nchi ya Marekani ili balozi aweze kuteuliwa na rais au anateuliwa kwanza, lakini Senate isipompa kura zinazostahili hawezi kwenda kwenye nchi aliyopangiwa na rais. Mwenye mamlaka kwa Marekani ni Senate na Congress. Sasa katika sura kama hiyo, sawa, tutampata huyo balozi akija, kama akipita akaja Tanzania, na kwa sababu ya CV yake ambayo umeiona, mimi na hakika atakuwa mtu wa msaada sana, tofauti na mabalozi kama 7 ambao tumekuwa nao kuanzia miaka ya 2000 ambao wote walikuwa ni agents wa serikali ya Tanzania kwa sababu mbalimbali, mabalozi wa Marekani. Sasa kama tunaamini kwamba akija huyu kama atavuka vikwazo hivyo vya Senate akaja kuchukua nafasi yake, kwa sababu mwenyewe ni mwanasheria wa human rights, yeye specifically ni mwanasheria wa human rights, jambo ambalo linanifanya niamini kwamba sasa Marekani iko serious dhidi ya serikali ya Samia. Marekani sasa naweza kusema iko serious dhidi ya serikali ya Marekani. Kumbukeni huyu bwana Lentz aliyekuwa ana act nafasi ya balozi kwa muda mrefu. Tumekuwa na acting ambassador. Marekani haikuwa na balozi kwa muda mrefu, nadhani sasa karibu mwaka moja na nusu, miaka miwili, lakini alikuwa ni acting. Sasa huyu acting alikuwa anayumba kweli kweli, mara yuko upande wetu, mara alipoambiwa Tanzania iko tayari kufanya biashara ya madini, na yeye akafunguka akawapatia milango, na serikali yetu ikasema sawa, sasa tunasaini mikataba ya ulinzi. Ndio maana ile mikataba ya ulinzi Samia amesaini haraka haraka, kama unakumbuka. Sasa mimi niseme tu ili nisirefushe zaidi, niseme kwamba utaratibu unaofanyika Ruge ni utaratibu wa kawaida, kwa sababu nchi yoyote mpaka ifikie maamuzi makubwa ya kukufungia, kuna mchakato mrefu sana ambao unapitiwa, wa kunyima misaada, wa kufungia kabisa kwamba watu wako wataingia kwao, wakukatalie sijui moja mbili tatu, wakunyime hela zao. Ni michakato ambayo ni mirefu sana na inachelewa. Na niwape mfano, nchi za EU zilikuja, huyu ambaye sasa ni mkuu wa mkoa wa Arusha, wakati ule pia alikuwa mkuu wa mkoa wa Arusha kabla hajapelekwa makao makuu ya chama Makala. Mnakumbuka kwamba walikuja wanataka kwenda kuongea na Wamasai wale ambao wanahamishwa kwa nguvu. Makalla alichofanya ni kuandaa Wamasai kule Ngorongoro, ambao kimsingi hawakuwa Wamasai sana, wengi wao walikuwa Wameru, ambao wengine wamechukuliwa Arusha, lakini wakapelekwa kwa ajili ya kukutana na hao wazungu ili waonyeshe kwamba sisi tumekubali, tunataka kuondoka Ngorongoro, tutaenda Somela. Na kweli wakachukuliwa na gari ya serikali, gari za serikali, au wakifuatana na mkuu wa mkoa mwenyewe, wakaenda mpaka Ngorongoro, wakaongea na wakaeleza kwamba sisi tumeridhika kuhama kwa hiari yetu. Sasa bahati nzuri Wamasai, kumbukeni Wamasai wana vijana wao wengi sasa hivi ni wanasheria. Nashukuru sana Wamasai wamesomesha vijana wengi wanasheria. Wale vijana wakatafuta mbinu ya kuzunguka, wakakusanya watu wao, wakawapeleka uwanja wa ndege. Wakati wazungu wanapanda ndege, wakasema sisi tunataka kuongea nanyi. Kwa kikao kikafanyika uwanja wa ndege Arusha, ndio siri ikafumuka kwamba serikali ya Tanzania iliwapangia watu ambao sio wenye shida. Kwa hiyo kuna mbinu hizi za hujuma ambazo zinafanywa na serikali yetu. Ruge, kuna kitu kibaya nimekisoma kabla sijaingia hapa. Kuna kitu kibaya sana, sijui kama na nyie mmekiona. Ni mara ya kwanza na nimeudhika kweli kweli, nina hasira, labda hata sasa naongea mnaona kabisa nina hasira.